Leo August 15, 2018, kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa kuhusiana na tamko lililotolewa na ubalozi wa Marekani, na pia tamko hilo lilichapishwa kwenye website ya US Embassy kuhusiana na uchaguzi ambao umekwisha kufanyika katika jimbo la Buyungu na kata nyingine 79 nchini Tanzania. Katika Twitter ya US Embassy Tanzania iliandikwa, tamko la masikitiko kuhusu chaguzi ndogo za August 12, 2018. Marekani imesikitishwa na uendeshwaji wa uchaguzi ndogo zilizofanyika nchini Tanzania tarehe 12 August 2018. Ukitaka kusoma zaidi walikuwa wamekuwekea linki pale ili uweze kuisoma taarifa hiyo zaidi. Muda mfupi baada ya taarifa hiyo kutolewa, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas naye akatwiti na kuandika, kuna taarifa inasambaa kuhusu kinachodaiwa ni taarifa ya ubalozi mmoja kuhusu masuala ya ndani ya nchi. Tunajiridhisha, tutatoa tamko punde. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia platform zetu zote pale tamko la serikali litakapotolewa, nasi tutakuletea. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.